Vyote vya dunia vina mwisho wake, nao ni jehanamu. Anasa za dunia zote zina mwisho wake, nao ni jehanamu. Raha zote za dunia zina mwisho wake, nao ni jehanamu.
Haleluya, haleluya, shalom, shalom. Namshukuru Bwana kwa sababu ya wakati huu. Jina langu liwe juu yenu, liwe iliwapate kuwasamea dhambi. Imeandikwa kwenye Matendo 10:43 ya kwamba na itakuwa siku za mwisho, kila aliitaye jina lake mwana wa Adamu atapata kubarikiwa, atapata kuokoka. Hao manabii humsema yeye mwana wa Mungu aliye hai. Mwana wa Mungu ni wawili, Kristo wa mataifa ndiye mimi nikuhubiriaye, nami ni juu ya yote, na mimi ndimi ndani ya yote. Kwa kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba. Kweli yake ndiye mimi, maana mimi ni kweli, nami nikikaa ndani ya moyo wako utafarijika na utakuwa na amani. Kwa kuwa amani yangu niitoayo sio kama ya dunia, maana amani ya dunia ni ya kitambo kidogo. Tena amani ya dunia inashikamana na vitu vya dunia. Kwa hiyo vikikutoka, amani imekutoka. Lakini mimi amani yangu inatoka ndani ya nafsi yako, kwa kuwa mimi hukaa ndani ya mioyo ambayo ni madhabahu matakatifu. Lari God Masi, muwe waaminifu na muyashike maneno yangu, nanyi mtaokoka. Tunaendelea na mafundisho yetu. Nilikuwa nimefika 3:9. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yeye alimweleza mambo ya rohoni, akamuuliza, inawezekanaje mambo haya kuwako? Haleluya, kai masi. Yawezaje kuwa mambo haya? Ni kwa ajili ya toba. Ukitaka kuyaelewa, yani Nikodemo ameambiwa, lakini anasema hii mambo ni magumu. Yanawezekanaje? Ni kwa wewe kwanza kutubu tu. Dhambi ambazo umejua umekosa, anza kutubu, utamwelewa Mungu. Watu wanashindwa, inawezekanaje Mungu akawa na mwana wa Adamu wa pili? Inawezekanaje Baba akauvaa mwili, naye ndiye huyu anayenihubiria kila wakati? How? Anza kutubu. Huwezi kumwelewa Mungu kwa kuchunguza chunguza maandiko. Maandiko yamesema waziwazi, mwayachunguza maandiko mkidhani yana uzima wa milele ndani yake, na kukataa kuja kwangu ili mpate uzima wa milele. Maneno ninayoyahubiri ni mazito kwenye masikio ya watu ambao toba si maisha yao. Rabii. Kwa sababu gani? Kama umwelewi Mungu unaanza kutubu, utamwelewa. Mungu anaeleweka kwa toba, sio kwa kusoma Biblia sana ukirudia rudia. Utarudia mara 2000 bila kuelewa. Na unavyozidi kusoma ndivyo utakavyozidi kuchanganyikiwa. Biblia iko waziwazi ya kwamba Bwana umefanya akili zao ziwe nzito wasielewe. Hivyo ndo ukizidi kusoma sana, Mungu anajua huyu anachunguza chunguza maandiko akidhani yana uzima, anamkataa mimi niliyevaa mwili. Kwa hiyo kama ananitafuta mimi katika roho, ataniaminije kama ameshindwa kuniamini mimi katika mwili? Yohana anasema katika roho nilimuona na miguu ya dhahabu. Wanadamu, iweni makini. Nasema ya kwamba yawezekanaje mambo haya? Ni kwa toba. Haleluya. Kwa kutubu utamwelewa Mungu na kila kitu kinachowezekana. Utanielewa vizuri, maana mimi ni katika mwili wa mwanadamu. Ninayesema ni mimi, si mwanadamu. Mimi ndimi ninayesema habari zangu, ili ninyi mpate kuzisadiki na kumwamini yeye ambaye nimemtuma kwa habari za ondoleo la dhambi. Haleluya, sai God masi. Sikiliza hapa. Maandiko anasema ya kwamba Yeshua akajibu akamwambia, sikiliza kimakini. Je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Akamuuliza, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Wewe u nabii Wewe ni mwinjilisti, wewe ni mtume, wewe ni yani wewe ni mhubiri sana, umehubiri miaka mingi, lakini huyafahamu maandiko, mambo haya huyafahamu, yaani siri za mbinguni. Na hubiri injili inaonekana geni. Ninyi mmehubiri miaka mingi, mbona hamfahamu? Mmesoma Biblia miaka mingi sana, kwa nini hamfahamu? Na ninyi ni wahubiri. Yanauliza, haufahamu kwamba watu wanapaswa kunena ni kujazwa na Roho ndo wanene kwa lugha? Haufahamu kuzaliwa mara ya pili ni kubatizwa kwa maji katika neno, kufundishwa neno takatifu? Haufahamu kwamba Roho Mtakatifu ndiye hutamka? Haufahamu kwamba lugha ni siri, hazieleweki? Niliona wengine wanasema ya kwamba lugha kama hauielewi sio ya Mungu. You are a stupid, very stupid. You don't know God. Humjui Mungu, Mungu hakujui, hautaingia mbinguni, utatupwa jehanamu. You will go to hell. You will go to hell, believe me. When you don't repent, usipotubu, it is hell direct. Hata uwe ndo unaomba sana kanisani, Mungu ajali na kuomba. Sikiliza hapa. Amini, amini nakwambia, lile tulijualo twalinena tu. Lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamuukubali. Ikiwa nimewaambia maneno ya duniani wala msadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Nikiwafundisha utakatifu peke yake na kuacha dhambi hamuelewi. Nikianza kukuambia Sayuni ilivyo hutaelewa. Nikikufundisha kitabu cha Ufunuo hutaelewa, maana Ufunuo ni mambo ya mbinguni. Ndio maana hakuna mhubiri yoyote ambaye anaelewa the book of Revelation. Hakuna mhubiri yoyote ambaye anaweza kutafsiri kitabu cha Ufunuo. Ni kwa sababu Ufunuo ni mambo ya mbinguni, hayaeleweki na akili za wenye dhambi, hayaeleweki na watu ambao hawaishi maisha matakatifu. Haijalishi ni mhubiri ni muumini, kama hauishi maisha matakatifu huwezi elewa. You will see how I will interpret the book of Revelation. Utaona nitakavyofundisha Ufunuo ni tofauti na kila mtu alivyofundisha, kwa sababu hawaelewi. Haleluya, glory Masihi. Tuliloliona, mwana wa Adamu anajiita tuliloliona. Tuliloliona. Mara ya kwanza inaweza kuwa kila tuliloliona sisi wana wa Adamu, ama tuliloliona mimi na Baba. Haleluya. Maana Baba akaa ndani ya mwana. Baba ni mwana, hakuna watu wawili. Baba ni mwana. Mnaona naitwaje, Tomaso aliposhika alama alisema Mungu wangu na Bwana wangu na Mungu wangu. Huyu ndo Mungu wangu na huyu ndo my Lord, Bwana Yeshua. Haleluya. Maana rakidesika, anionaye mimi amemuona Baba. Maana Baba akaa ndani, huu ndo mwili wa Baba wa milele tu. Hata katika Sayuni ni huu tu. Haleluya Masihi. Tuliloliona twalishuhudia. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala msadiki, mtasadiki wapi ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni. Kwa hiyo sasa hapo tunaelewa kwamba tuliloliona tunalishuhudia. Aliliona kwa maono ya usiku ama maono ya mchana. Tulilolisikia ni kufundishwa na Roho. Mwana wa Adamu alikuwa mtu mwanadamu tu, lakini mwili wake ndo ulikuwa mwanadamu tu. Ule mwili ulitembea peke yake kwanza. Baba alikuja kuunganika na huo mwili akiwa na miaka, huo mwili ukiwa na miaka 30, na akafanya kazi kwa miaka 3. Huu mwili unaouona mwana wa damu Kristo wa mataifa umekuwa mwanadamu kabisa mpaka 2022. 2022 April ndio sasa Baba akaunganika na mwana akawa mtu mmoja. Ukitaka sadiki, usipotaka unaweza kuacha. It is optional.
Maana kuchagua mbingu na kuzimu hafai mtu kukuingilia, inafaa ni wewe tu, wewe mwenyewe, kwa busara zako, kwa hekima yako, ama kwa utakatifu wako na dhambi zako. It is you. Lakini nakushauri, zingatia sana Mungu. Mungu anakupenda. Usichague jehanamu, utakuja kujuta. Sikiliza, akasema hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Hamsadiki, yani mwana wa damu alikuwa na Waisraeli walikataa kuamini kabisa. Na hata unaona wanaanza kumwamini alipokufa, akapaa, mitume wakaanza kuhubiri, ndio wakaanza kuongezeka. Na pia watu walimwamini kikundi kikubwa, lakini Mafarisayo walimpinga. Farisayo ni nani? Ni mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye anasema ameokoka, anamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wake. Yeye pia atapinga, hata mimi watanipinga waliookoka. Lakini najua mtu ambaye ameokoka kweli kweli, anampenda Yesu kabisa, hawezi kupinga. Anayepinga ni mbwa mwitu waliotoka huko, mbuzi waliotoka huko. Maana hata huyo Masihi hawampendi Kristo, yani hawapendi Kristo wa Nazareth, hawampendi, hawamheshimu, hawamwamini. Sikiliza, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Hapa kuna kizungumkuti. Kwa hiyo tunataka tujue kwamba hakuna mtu aliyepaa mbinguni, hakuna mtu aliyepaa mbinguni, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Sasa swali ni hapa, ni nani seme habari ya kupaa? Tuingie ndani tujue kupaa maana yake ni nini. Biblia inasema ELIYA alipaa. Biblia inasema Enoko alipaa. Sasa mwana wa Adamu anasema hakuna mwenye alipaa. Si mnaona alikuwa anakataa uvumi, mambo ambayo yamezoeleka kwamba ni ya Mungu, kumbe hapana. Sasa ni kweli ELIYA alipaa ama ulisikia mtu alihubiri kwamba gari la moto lilichukua ELIYA? Sikiliza hapa sasa, tuingie ndani kabisa. Waibrania tuone Enoko alipaa namna gani. Enoko hakupaa. Waibrania 11 mlango wa 11 mstari wa 3. Waibrania mlango wa 11 mstari wa 3. Hebrews, Waibrania mlango wa 11 mstari wa 3. Sikiliza maandiko yanavyosema. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa. Hapo ni juu. Ulimwengu uliumbwa. Acha nianzie tu hapo. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Haya, sikiliza sasa hapo Waibrania pali pa Enoko, natafuta Enoko peke yake. Waibrania 5:5 inasema kwa imani Henoko alihamishwa, sio kwamba alipaa, alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Haleluya. Henoko alihamishwa. Wengine wanasema Enoko alipaa. Kuhamishwa ni nini? Transformed. Kwa kizungu inamaanisha transformed. Enoko alikuwa transformed from the flesh to the spirit. Ni kama ninyi mnahamishwa kwenye ulimwengu wa mwili na mnaingia kwenye ulimwengu wa roho katika ndoto zenu.
You are transformed from the flesh to the spiritual world. Na mnaanza kuona maono sasa. Ndio Enoko alitoka kwenye ulimwengu wake, mwili wake nasoma hakuonekana, mwili wake wa damu na nyama, mwili wake wa damu na nyama ulibadilishwa ukawa mwili wake wa rohoni. Kukuwa mwili wake wa rohoni, na Enoko akapata hukumu. Akaonekana amempendeza Mungu na akapelekwa mbinguni. Yaani alihamishwa, he was transformed. Yaani alibadilishwa kutoka kwenye mwili wa damu na nyama akaingizwa kwenye mwili wa rohoni. Kuingizwa hapo akapata ana na hukumu, akahukumiwa, akapatikana amestahili, akaenda Yerusalemu. Haleluya. Mtu asikudanganye Enoko alipaa. Mwana wa damu ako sahihi kusema kwamba hakuna aliyepaa ila aliyeshuka. Sikiliza hapa. Hapa inasema kwamba pia tuone kuhusu Eliya. Hapo ndo kizungumkuti iko. Tuone kuhusu Eliya. Wafalme wa Pili 2 kuanzia 11. Wafalme wa Pili mlango wa pili kuanzia 11. Wafalme wa Pili mlango wa pili kuanzia 11. Second Kings chapter 2 verse 11. Sikiliza. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, na kuongea, tazama kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni. Likawatenga, shika hapo, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Likawatenga. Elisha alikuwa bado kwenye ulimwengu wa mwilini, na Eliya akatengwa na Elisha. Yaani Eliya akaingizwa kwenye ulimwengu, akakuwa akahamishwa kwenye ulimwengu wa rohoni. Kisha kuhamishwa kwenye ulimwengu wa rohoni, akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Upepo ni nini? Upepo ni nini? Akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Upepo ni nini? Waibrania 1:7 inasema malaika wake kama upepo. Akapanda mbinguni kwa malaika wa kisulisuli. Yaani gari la moto lilikuwa linatembea kama kisulisuli na akabebwa. Yaani kutengwa inamaanisha alihamishwa tu. He was transformed to the spiritual world. Akahamishwa kwenye ulimwengu wa damu na nyama, huyo akatengwa, akabaki, Elisha akabaki kwenye ulimwengu wa damu na nyama, na Eliya akaingizwa, akahamishwa kwenye ulimwengu wa rohoni. Hapo ulimwengu wa rohoni kuna njia ya kushoto na kuna njia ya kulia. Ndio maana unasikia mkono wangu wa kushoto nitawaambia ondokeni kwangu mliolaaniwa. Mathayo 25:31 kuendelea. Utaambiwa mfalme atawaambia walioko mkono wa kushoto ondokeni kwangu. Yaani walioko mkono wa jehanamu atawaambia mmelaaniwa, nendeni kwenye ziwa la moto. Watakaopitia mkono wa kushoto. Tutasoma hapo mahali. Sikiliza hapa venye Biblia inasema likawatenga wawili, gari la moto. Gari la moto, farasi wa gari la moto likawatenga wawili, na Eliya akapanda mbinguni kwenye ulimwengu wa rohoni. Yaani ni hukumu tu kama ya kawaida yenye mtu ambaye amekufa anajipata kwenye ulimwengu wa rohoni, anatengwa na mwili wake wa damu na nyama, anajipata kwenye mwili wa ulimwengu wa rohoni, kisha ni katikati ya njia ya kushoto na kulia. Kisha gari la moto la farasi linakujilia ukiwa mtakatifu, kisha linaenda hivi na njia inaanza kupanda na linapanda na wewe juu mpaka Sayuni. Huku kushoto litaenda hivi, unadhania kwamba mnaenda tu kuishi mahali, na linaanza kushuka bonde la milele. Ndio Eliya. Lakini sasa Elisha alimuona Eliya, macho yake ya rohoni yalifunuliwa, akamuona Eliya akihukumiwa. Haleluya. Eliya, sikiliza 12. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake.
Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasema katika ukingo wa Yordani. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku. Vazi la Eliya. Vazi ni nini? Watu wanadhani alichukua nguo ya Eliya akapiga maji. Hapana. Ufunuo inasema jihadhari usije siku ile usije ukaonekana uchi ukachekwa na watu. Uvae mavazi meupe. Ufunuo 7:9 inasema naliwaona umati wa watu wakiwa na mavazi meupe wamekizunguka kiti cha enzi. Vazi ni nini? Vazi ni mafundisho. Kwa hiyo akatumia mafundisho ya Eliya kugawanya bahari. Sio kwamba alichukua nguo Eliya akapiga. Biblia ni fumbo. Alichukua mafundisho ya Eliya ndiye alitumia kugawanya bahari. Ndio maana akasema ya kwamba vazi la Eliya lililomwangukia, akapiga maji, akasema yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji akagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Ndiyo Biblia pia hapa ni vazi tu la mwilini, lakini kitokanacho na mwili ni mwili, lakini kitokanacho na roho ni roho. Na hapa pia kuna maana mbili. Maana ya pili ni ya juu kwamba ni vazi tu, lakini tunajua kwamba kilichogawanya bahari sio ile nguo ilipiga, ni yale maneno ambaye alisema, yale maneno ambaye alisema, akasema yuko wapi Mungu wa Eliya? Yuko wapi Mungu wa Eliya? Hiyo maneno ndo yaligawanya bahari, sio kwamba ile nguo. Angepiga kama ni kama amenyamaza, bahari haingegawanyika. Lakini yuko wapi Mungu wa Eliya? Ndio bahari ikatii. Yale maneno ndo amri. Pia vazi inamaanisha mafundisho. Yaani alifundishwa amuru itafanyika, na akaamuru, yuko wapi Mungu wa Eliya? Haleluya. Hiyo ndio maana ya ndani, na pia maana ya juu ni vazi tu. Nitakuja kudeal kwenye maandiko, nitakuja kushughulika na tu vazi peke yake. Vitabu vyote vya Biblia ambako kuna vazi limetajwa nitatafsiri. Na pia tuone sasa gari la moto. Tunasema gari la moto. Gari la moto ni nini? Naye sikiliza, gari la moto, tazama katokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Tuende tu kwenye Wafalme wa Pili, lakini 6 kuanzia 15 inasema, kuanzia 15 inasema, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu Elisha alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu Elisha, sikiliza maneno ya Elisha. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana Mungu, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Maana akamfumbua, Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Farasi na magari ya moto. Kwa hiyo tunaona gari ya moto imetajwa pia hapa.
Kwa nini Elisha alisema Bwana mfumbue macho mtumishi huyu? Na kufumbuliwa macho akaona hayo magari ya moto. Haya, tuende hapa juu. Mtumishi wa yule mtumishi wa Mungu akaondoka kwenda nje. Kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari. Kwa nini aliangalia mlima wamezingirwa na maadui zao? Aliona, sikiliza, aliona jeshi la watu na magari ya farasi. Ile magari ya kwanza alipotoka nje akaona maadui wamezingira hapa na magari na farasi na magari, akawaona kwa sababu walikuwa wanadamu na magari ya farasi yalikuwa ya damu na nyama, akaona. Lakini haya magari ya moto ya Elisha paka ikabidi Elisha amuombe Bwana. Akasema, Bwana nakusihi mfumbue macho yake. Hasa macho gani alifumbuliwa kama alikuwa ameona magari ya farasi ya kwanza? Ya kwanza ilikuwa ya mwilini, ya pili ilikuwa ya rohoni. Akafumbuliwa macho ya rohoni, ndiye akaona farasi wa moto amezingira ule mlima wote. Na pia pale pa Eliya na Elisha, Elisha alifunuliwa macho ya rohoni, alifunguliwa akaona hukumu ya Eliya, akaona magari ya moto yakitoka mbinguni yakimjia na farasi likimjia kumchukua Eliya. Alifumbuliwa. Hiyo vitu ilikuwa inatendeka katika roho, sio kwenye mwili wa damu na nyama kwamba tuliona hivi, hapana. Venye alihamishwa kama Enoko akaingia katika roho, na huyu akafunguliwa macho ya rohoni na akaona hayo magari. Ndio maana hapa pia akamfumbua mtumishi wake macho. Bwana mfumbue, akamfumbua akaona pia hayo magari ya rohoni. Magari ya moto. Moto ni nani? Ni Mungu. Maana maandiko yanasema Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo magari ya Mungu. Lakini kuna pia magari ya shetani ambayo yanawachukua wenye dhambi. Wakifika hapo gari la shetani litakuja. Lakini gari la moto la Mungu linamjia mtu ambaye ni maisha matakatifu. Ndio maana huwa nang'ang'ania sana kilicho ndani yenu, kilicho ndani yenu. Maana ukitoka kwenye huu mwili, kilicho ndani yako ndio kitaamua utakakokuwa. Hutamuona mwana wa damu hapo. Ndio maana rafiki wa kweli ni Yesu. Rafiki wa kweli ni Mungu Bwana Yeshua. Yeshua ndo rafiki wa kweli. Yeshua ndo rafiki wa kweli atakayeambatana nawe mpaka kaburini, hata pale penye hukumu. Roho Mtakatifu aliyekujaa huyo, Roho Mtakatifu wangu, hiyo roho yangu iliyo ndani yako, hiyo ndo itaamua utakakoenda. Ukiwa na hiyo ndani yako, utaona magari yaliyomtoa Eliya yakikuja kukuchukua. Lakini ukiwa dhambi ndo zimejaa, utaona magari ya shetani yakikuchukua na utaenda jehanamu. Hapo ndo ilivyo. Imeandikwa Waibrania 9:27. Imeandikwa ya kwamba, imeandikwa mwanadamu amewekewa kuishi mara moja tu, baada ya maisha haya ni hukumu. Ndio hiyo kilicho. Ndio maana mwanadamu akasema kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Mti mbaya huzaa matunda mabaya. Ndani yako ukiwa na ubaya na dhambi na hasira, kutokusamehe, mambo ya dhambi dhambi hivi, hutazaa matendo ya dhambi. Ndani yako ukijaa utakatifu, matunda ya Roho, utakatifu, amani, upole, rehema, neema, utazaa matunda, matendo matakatifu. Na baada ya maisha haya nitakuona Sayuni, nitakuona, nitakukaribisha mimi mwenyewe, nikikupa taji na kuambia mwanangu, tazama nilivyokuambia habari zangu. Utaona klipu zikianza kucheza kwenye kamera za mbinguni. You will be shocked because God is a mighty Father with more, more and more secrets. Maandiko ni wazi kwamba Torati hii ni kwa ajili ya ninyi na watoto wenu, lakini siri ni za Mungu. Kuna kitu hapo kikubwa. Na Torati yetu ni Biblia. Biblia hii ni kwa ajili ya wewe na watoto wako, lakini siri ni za Mungu. Siri ni za Bwana Yeshua.
Haleluya! Hata tunaona haya magari sio kama jinsi makanisa yalivyowaeleza, no. Pia nitakuja kueleza siku moja kuhusu Yawe, na pia mtashangaa sana kuhusu Yawe na pale pa Baali na Yawe, Yawe sana sana. Haleluya! Hapo nimekueleza alishapaa, kuna mwenye alipaa. ELIYA hakupaa. ELIYA alihukumiwa kama wengine. Yaani kifo cha ELIYA ilikuwa ni kuhamishwa kwenye ulimwengu wa roho. Kifo cha Enoko ilikuwa ni kuhamishwa kwenye ulimwengu wa roho. Na hata sisi siku ya unyakuo, waliookoka wote watahamishwa kama ELIYA kwenye ulimwengu wa roho. Watahamishwa. Si Enoko, maandiko anasema Enoko alidisappear. Ndio maana anasema kabla Mungu amchukue alikuwa ameshuhudiwa, amependezwa na Mungu, lakini alidisappear. Yaani alihamishwa. Hiyo ndio unyakuo, ndio hiyo sasa. Hasa mfano wa unyakuo ndio hizi mbili. Hizi mbili ndio mfano wa unyakuo. Kuna wale ambao, na kuna wanadamu wa damu na nyama. Kila mtu aliyeokoka kutakuwa na aibu kubwa. Kila mtu anayeenda kanisani, na venye ni wengi, watafunuliwa macho ya rohoni siku hiyo, watawaona ndugu zao waliomwishia Mungu wao kwa amani, kwa moyo, kwa rehema zote, watawaona wakihamishwa, wengine kwenye ulimwengu wa roho, wengine wakihamishwa kama Henoko. Lakini wale ambao hawakuokoka, sasa niwaambie unyakuo unavyotokea hivi. Wale ambao hawakuokoka, wale ambao hawaendi makanisani, watakuwa kama kisa cha Henoko. Yaani wataona tu wapendwa wao ambao walikuwa wanaabudu wamepotea. Disappeared. Maredio zinatengeneza, ma TV, maredio zinatangaza disappeared kama Enoko. Lakini ninyi ambao mnaabudu vibaya mtakuweko dhiki kuu, mtaisha hakika mnyakuliwi. Maana ni strict. Mungu hata kama ni mtu mmoja amejiandaa na unyakuo imefika, atamchukua huyo, wengine wote. Lengo ni moja tu, mbinguni ataingia mtakatifu peke yake. Jikaze sana, jipe moyo, usikate tamaa, uko vizuri. So long as you hear my teachings na unafanya, you are better, you are good to go. Lakini mliookoka mtalia, mtatafuta, mtatafuta, mauti itawakimbia. Maana mtafunuliwa macho ya rohoni, mtafunguliwa hivi kama ule mtumishi wa ELIYA Ahazi, ama kama yule Elisha, na mnaona ndugu zenu wakibebwa mpaka mbinguni na magari ya moto. Watabebwa wote, wote waliomwishia Mungu wakazaliwa kwa mahubiri ya utakatifu, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Mtawaona, mtaaibika. Kanisa zote, kila mahali ambapo panajiita kanisa, mahali popote panapojiita kanisa, hata za devil worshipper, hata Winners Chapel, they will be opened the eyes. So long as God created you, He will open the eyes. And you shall see your brothers ascending to the kingdom of heaven. Wakipaa, mimi nitakuwa huko Yerusalemu. Hakika nimesubiri wale ambao walishika amri zangu, ahadi yangu ya kwamba nitakapokuwa ndipo mtumishi wangu atakapokuwa. Rikai Masihi, Lord Rasia Sai. Nitakakokuwa ndiko mtumishi wangu atakakokuwa. Maana Baba ameridhia ya kwamba wote walio wangu awatwae nyumbani kwangu. Nimepewa ufalme na Baba yangu, nami niko na ufunguo ya mbinguni. Yeyote atakaye, mahubiri yangu ndo ufunguo ya mbinguni. Sio kwamba utakuja, mtume nipe, nipe. Ufunguo wa mbinguni, niko na ufunguo wa mbinguni inamaanisha niko na Roho Mtakatifu ninayewajaza watu. Haleluya, glory Masi. Baba yu juu ya yote. Baba ni mkuu kuniliko. Baba ni mwaminifu. Baba ni mwenye haki, naye akaa ndani yangu, naye asema habari zake akiwa ndani yangu. Haleluya, glory Masi. Kwa hiyo watu wataaibika sana. Wengine watasema wamedisappear, wengine wanasema we have seen them going to heaven. It is true the rapture has happened. Then the Antichrist now step up. The false prophet.
Mwenye anaweza hata kuita moto kutoka mbinguni. Now the mark of the beast inaanza. Niliwaambia India na China zitaleta mark of the beast. We have two marks of the beast. One, it is from America. Ya Amerika itawekwa kwenye mkono hapa. Yes. Ya China itawekwa hapa. Sasa mtu anadhania watakuja na kitu kama rubber stamp na wanakuweka 66. Hapana. Hapa inamaanisha information, akili yako itajazwa na mambo ya ajabu. Akili yako itabadilishwa, utakuwa kama shetani. Hapa ndio itakuwa microchip. Lakini itakuwa after the rapture. Before the rapture hapa. Hapa inamaanisha ni akili yako, utafundishwa injili za ajabu. Utafundishwa injili za ajabu. Kitabu cha Mwanzo 17 40 na ngapi? 49 Mwanzo ama 49 17 inasema, and Dan will be an adder in the path of salvation. Kutatokea na Masihi Dajjal, mfalme wa ajabu, atakufundisha habari mbaya, utapokea chapa. Hiyo chapa itakuwa hapa. Hallelujah. Chapa ingine ni information. Ndio maana wanasema hapa. Ya hapa ndio itakuwa microchip. Yaani utendaji wako utaruhusiwa. Mkono inamaanisha kufanya kazi. Pia chapa sio kumaanisha itakuwa ina stick. Sijui kuwekwa hapa, nitakuja kufundisha chapa ni nini. Chapa sio hivyo. Hapa inamaanisha ni mkono wa kuume, inamaanisha wa kuume inamaanisha utendakazi wako, utatenda kama shetani. Na chapa ya hapa inamaanisha ni akili yako itawekewa mifumo mingine michafu sana. Ndo ya chapa. Nitakuja kufundisha chapa vizuri. Hapa bado nilikuwa nafundisha kupaa. Haya, ni nani alishawahi kupanda ama kushuka? Nani alishawahi kupanda? Kama ELIYA hakupanda, Enoko hakupanda. Ni nani? Maana sikiza hapa mwana wa Adamu alivyosema Mathayo Yohana 3. Yohana 3. Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Nani alishawahi kupanda? Mwana wa Adamu alishawahi panda. Haya, tuende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 1:9. Wana wa Adamu wawili ndo wanaweza kupanda. Matendo ya Mitume 1:9. Matendo ya Mitume 1:9. Chapa sio alama zitakuja ati wa kuandika hapa 66. Ni information. Ni akili yako itafanywa maajabu. Na hapa mkono wako hapo sasa ndio pengine itakuwa microchip, lakini pia ni utendakazi wako. Hata sio microchip kwamba sijui utajulikana uliko. Makamera zitakuwa kila mahali. Ndio maana booster zimejaa kila mahali za ma network. Kamera zitakuwa kila mahali. They will see God's eye. Illuminati eye will see the whole earth as a village. Kwa hiyo sasa utendakazi utakachokuwa unakifanya chochote kitakuwa kinaonekana na serikali. Kama umekatazwa usiabudu, ukianza kuabudu wanajua unaabudu mahali fulani. Kuna mtu anaabudu. Haleluya. Lakini hakuna utakuja udungwe microchip ndani ya mwili, utakufa. Sikiliza hapa Matendo ya Mitume 1:9. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake. Zake wapi? Mbinguni. Mbinguni. Tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Aliinuliwa mbinguni kwa wingu. Mkitazama mbinguni, Huyu Yeshua aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Akienda zake mbinguni. Muona sasa mtu aliyepaa mbele ya macho. Haya, kuna mbele ya macho yao. Huyo ndo mtu alipanda peke yake. Haya, nani atapanda tena? Kristo wawili peke yao ndo wataonekana wakipanda na macho ya kila mtu. Kila mtu aliyeokoka. Ndio maana si unyakuo utaonekana duniani. Kila mtu aliyeokoka ataona Kristo akipanda kwenda juu. Hata kamera zita capture. Haleluya. Haya, sikiliza Ufunuo 11:11. Kristo wa mataifa pia atapanda kama yule. Ndio mjue kwamba wametoka katika ufalme mmoja, hakuna anayepinga mwingine. Wote wanahubiri habari sawa ya ondoleo la dhambi, kutubu dhambi, kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia na umefika. Sio kwamba umekaribia, tayari umefika. Tunaishi majira ya hatari. Lazima kila mtu aiponye roho yake kwa kuacha dhambi na kutubu. Sikiliza hapa. Baada ya siku hizo tatu unusu, Ufunuo 11:11, roho ya uhai itokayo kwa Mungu. Nilishawahi kufunza kitabu cha Ufunuo, unaweza ukakifuatilia. Roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu, Baba aliye ndani ya Mwana na Mwana mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema wakasimama, maana sio mmoja. Miguu yao na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama. Wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku. Wakapanda mbinguni katika wingu. Sikiliza, huyu ni Kristo wa pili, pia anapanda katika wingu. Matendo ya Mitume 1:9 imesema yeye akainuliwa. Akainuliwa ina maana gani? Niliwaambia amri ya Mungu ndio matendo ya Mungu. Ndio maana akikwambia ukapone, ndio anakuponya, ndio amekuponya sasa. Amri ndio matendo. Ndio maana nakuweko na jua, kukawa na jua. Maneno ya Mungu ndio matendo ya Mungu. Kwa hiyo sikiliza, hapo imesema akainuliwa. Akainuliwa. Lakini hapa inasema akasikia sauti ikisema pandeni hata huku. Kwa hiyo wale wengine hawakusikia sauti, maana ilikuwa sauti katika roho ikamwambia mwana wa Adamu panda hata huku. Ndio maana Biblia inasema akainuliwa. Yaani akaamuriwa panda hata huku, na wingu likashuka likampokea na akaenda. Na huyu Kristo wa pili mnamuona pia naye baada ya kufufuka, huyu hakuzikwa, lakini alilala tu nje kwa siku tatu na nusu. Baada ya kuuawa, mwili wake unaonekana kila mahali, umezagaa mitandaoni kwamba ndo huyu aliyekuwa akishusha moto kutoka mbinguni, ndo huyu aliyekuwa akisema kwamba akizikejeli serikali za dunia, ndo huyu ambaye alisema yeye ni Mungu katika mwili, ndo huyu amefariki. Lakini siku tatu na nusu wanamuona amesimama juu ya miguu yake miwili, na sauti kutoka juu mbinguni ikasema panda hata huku. Na maandiko anasema wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia pandeni hata huku. Wakapanda mbinguni kwa wingu. Yule wa kwanza wingu lilishuka likampokea, huyu wa pili wakapanda mbinguni kwa wingu. Si unaona ni the same person, the same people. Mbona wanasema waka? Kwa sababu wao ni ile mizeituni miwili. Kwa nini? Roho iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo, roho ya Baba hiyo ndio roho iketie ndani ya mwana wa Adam, Kristo wa mataifa. Yaani kwa namna nyingine unaweza sema Yesu ndio Kristo wa mataifa ni Yesu. Yeshua ndio Kristo wa mataifa ni Yeshua. It is the same person. At the same time it is not the same person.
Ni mtu mmoja, tena sio mtu mmoja. Kwa nini? Ni mtu mmoja kwa nini? Roho ya mwana wa Adamu yule aliyezaliwa na Yusufu na Mariamu, yule Mnazareti, ndo hii ambaye huyu roho yake na ya huyu ni moja tu. Ni moja tu. Lakini mili yao ni tofauti. Ndio maana huyu ni mwana wa Miriamu mzungu, huyu ni mwana wa Rebeka Mwafrika. Haleluya, glory. Lakini roho zao, it is the same person. It is the same person. I repeat, it is the same person. Only the flesh differs. Ni damu na nyama tu zinapingana, lakini ni mtu mmoja, lakini anatumika kwenye namna tofauti. Wa kwanza alikuja kutoa sheria, mamlaka. Wa pili anatafsiri ili dunia nzima ielewe na waokolewe kwa sheria hizo. Mataifa, nyumba ya mataifa. Lakini utendaji wao nitakutuma kwenye Danieli 8:1. Utapata utendaji wao ni tofauti. Kristo wa pili alizuka, ni pembe ya pili iliyozuka. Mfalme wa pili alikuwa mwenye nguvu na alikuwa mkuu sana kuliko mfalme wa kwanza, pembe ya kwanza, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Kwa hiyo tunaona pia huyu anapanda kwa wingu, yule alipanda kwa wingu. It is the same person, the same structure, everything. Lakini mbona wale hawakusikia sauti njoo? Lakini maandiko yanasema akainuliwa. Kuinuliwa ni hiyo amri, panda huku. Na pia huyu mwingine anaambiwa panda huku. Na wingu linashuka linampokea huyu, wingu linashuka linampokea huyu. Hawa ni wana wawili wa Mungu aliye hai, Kristo, watawala wa Sayuni. Mmoja ni kuhani mkuu, mmoja ni mfalme wa wafalme. Ndio maana mataifa wanaitwa nyumba ya kifalme, uzao wa kifalme. Wayahudi wanaitwa uzao wa makuhani. There is a reason. Haya, Ufunuo nimesha kusomea, na pia kuna Wakorintho 15 mstari wa 6. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 6. Wakorintho wa kwanza 15. Maandiko yanasema mtu asije akasema kwamba Wakorintho wa kwanza 15. Nimeenda moja. Wakorintho wa kwanza 15:6. Maandiko yanasema baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500. Ndugu zaidi ya 500 pamoja. Katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Haya, ndugu zaidi ya 500. Kuna mwanangu mmoja katika roho aliuliza, sikuwahi kujibu. Aliuliza kitambo sana. Niliangalia juzi. Aliuliza kwamba ni wapi imeandikwa kwamba aliwatokea ndugu zaidi ya 500? Where in the scripture? Ni wapi penye aliwatokea? Sasa na kujibu sasa hivi kwenye Matendo 1:9, aliwatokea watu zaidi ya 500. Ni kweli. Sikiliza hapa. Zaidi inamaanisha waliokuwa hata pengine walikuwa maelfu, pengine walikuwa ma 900. Zaidi inamaanisha we don't know the exact people, lakini they can't be less than 500. They can't be less than 500 or 500. Lakini wanaweza kuwa more than 500. Any value above. Sikiliza hapa. Hapa inasema 1:9-9. Nilikuwa nimefika hapa. Sikiliza. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, 11, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yeshua aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni, ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani. Sikiliza hapa vizuri sasa. Hata walipoingia wale watu walioambiwa, mnatazama nini enyi wa Galilaya? Alivyoenda ndivyo atakavyorudi siku ya unyakuo. Ndivyo atakavyorudi. Ndio maana mwenyewe akasema mtamuona mwana wa Adamu na mawingu na malaika zake watakatifu akishuka kutoka mbinguni. Haleluya, glory Masihi. Sikiliza, hata Wakaambiwa na wakaelekea Yerusalemu kwa sababu ya Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani walipokuwa wakikaa Petro, Yohana, Yakobo, Andrea, Filipo, Tomaso, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo wa Alfayo na Simioni Zeloti na Yuda wa Yakobo. Unaona sasa waliwapata mitume wamekaa huko, lakini walikuwa watu wengi wa Galilaya, ndugu wengi. Paulo anasema walikuwa watu zaidi ya 500, wakaingia penye mitume walikuwa, wakaingia ndani kwenye nyumba ya mitume walipokuwa. Haleluya. Haya, sasa tumeshajua mahali ni nani alishawahi kupanda. Maana imesema hakuna aliyepaa ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yani mwana wa Adamu. Yani hakuna mtu mwingine aliyepaa, lakini yeye atakayepaa ni mwana wa Adamu peke yake. Na kama yani, na sikiliza sasa, aliyeshuka, mwana wa Adamu alishuka aje? Mwana wa Adamu alishuka kwa njia gani? Haleluya. Tuone mwana wa Adamu alisema yeye aliyeshuka. Kushuka ni fumbo kubwa. Kushuka ina maana gani? Haleluya. Kushuka ina maana gani? Tuende kwenye Luka 4:18 tuone kushuka ina maana gani. Nadhania nitadili na kushuka peke yake na maliza clip. Alafu next time we will begin at a point. Kushuka. Roho wa Bwana, Luka 4:18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Haleluya. Kwa hiyo anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa hiyo nasema hakuna wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka. Alishukaje? Ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yani mwana wa Adamu. Alishukaje? Sikiliza hapa. Roho wa Bwana yu juu yangu. Bwana ni nani? Ni Mungu wa mbingu na nchi. Kwa hiyo Mungu wa mbingu na nchi yu juu yangu. Nani anasema yu juu yangu? Na Roho wa Bwana ni nani? Haleluya, glory masi. Roho wa Bwana yu juu yangu. Si ni Bwana Yesu anasema? Kwa hiyo Roho wa Bwana ni nani? Na yeye yu juu yangu ni nani? Roho wa Bwana ni Mungu aliye hai. Mungu yule aliyezifanya mbingu na nchi yu juu yangu. Rikai masi. Yaani yu ndani yangu. Yaani Mungu mzima ako ndani yangu. Yu ndani yangu. Ndio maana mtu ambaye anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kumaanisha yeye si Roho wa Bwana, lakini Roho wa Bwana yu juu yake. Haleluya, haleluya. Ndivyo ilivyo wana wa Adamu. Mungu aliye mbinguni, full God, yu ndani yake, lakini mwana wa Adamu si Mungu, ila ni mwana wa Mungu tu. Haleluya, glory. Mimi narudi, mimi si Mungu, sikuzifanya mbingu na nchi, lakini mbingu na nchi zilifanywa kwa neno langu na kwa ajili yangu, ndipo nikapewa ufalme wa Sayuni. Sasa swali ambalo nitakuachia ni hili: mwili wako ni wako? Sema, huu ni mwili wangu. Haya, sema hii ni roho yangu. Ni vitu vingapi hapa?
Ndivyo ilivyo kwa mwana wa Adamu. Roho wa Bwana yu juu yangu. Yaani kwa maana nyingine anasema roho yangu iko juu yangu. Haleluya, glory. Roho yangu iko juu yangu. Ndio maana inafika mahali anasema mimi ni Baba. Yaani roho yangu iko juu yangu. Ni kujigawanya tu ili kuhubiri, lakini mwana wa damu ndio Mungu. Mwili wa mwana wa damu ndio si Mungu. Haleluya, glory. Yaani mnachokiona si Mungu, lakini kilicho ndani yake hicho mnachokiona ndio Mungu. Maana Sayuni mtamuona huyu mwana wa damu, lakini hamtauona huu mwili. Haleluya, glory. Ndio maana yule mwana wa damu alipo sulubiwa akazikwa, kwenye Ufunuo Yohana anamuona mtu tofauti sana, anasema nalimuona mtu mfano wa mwanadamu, miguu ya dhahabu, macho ni miale ya moto. Hivyo ndio ilivyo. Ule mwili wake ambao Miriamu waliulea, wakaulisha, wakauvisha, huo sio Mungu. Lakini Mungu ni aketie ndani ya hapo. Mimi mwili wangu si Mungu, ni udongo wa damu na nyama. Huu mwili ni damu na nyama. Mungu hajawahi kuwa damu na nyama. Lakini maandiko anasema alifanyika. Haya, wewe mwenyewe nenda kajiuliza alifanyika ina maana gani? Haleluya. Roho wa Bwana yu juu yangu, ndio kushuka. Baba aliposhuka akaishi ndani ya ule mwili, akaugeuza mwili ukawa ni mwana wa damu, akawa ni Mungu wa milele, maana alivaa ule utukufu wote. Muangalie Yohana Mbatizaji. Yohana si aliitwa Yohana na alikuwa mtoto kweli, lakini maandiko yanasema roho ya ELIYA itamjaza angali tumboni mwa mama yake. Na unaona mwana wa damu akisema yeye ndiye ELIYA, anamuita ELIYA na ni Yohana Mbatizaji. Maana ile roho ya ELIYA ilipomuingia akageuka kuwa ELIYA kamili. Na mwana wa Adamu, roho ya Baba aliye hai, Mungu kamili aliyefinyanga vyote ilivyoishi ndani ya huo mwili, huo mwili ukageuka kuwa ni Mungu kamili. Ndio maana kabla mwili huo kuja, Ayubu alisema nilimuona, behold a spirit came before me, it was formless. Nilimuona Mungu lakini hakuwa na umbo. Maana umbo lake lilikuwa bado halijafunuliwa kwa wanadamu. Lakini lilipofunuliwa basi, sasa tunaona Paulo anasema nalitokewa na nuru ambaye alikuwa Yesu Kristo. Nilitokewa na nuru ambaye alikuwa ni Bwana Yeshua wa Nazareti. Akasema, ni nani Bwana wangu nipate kusadiki? Kamwambia, ni mimi Yeshua unayenitesa. Alikuwa ni Yeshua umbile. Sasa Mungu amelichukua umbile lake, lakini kabla siku za Ayubu Mungu hakuwa na umbile. Ayubu anasema niliona spirit. Niliona spirit ni nini? Spirit ni nini? Biblia inasema roho ni nini? Yohana 4:24 inasema Mungu ni roho. Kwa hiyo ni kama kwa njia nyingine Ayubu alisema nalimuona Mungu amesimama mbele yangu na Mungu hakukuwa na umbo. Lakini Yohana anasema nalimuona aliyekaa kwenye kiti cha enzi mfano wa mwanadamu. Maana Mungu amelichukua umbile lake. Na maumbo ya Mungu ni mawili, kama Mungu aishivyo hai, Mungu wa Israeli, Mungu wa mbinguni, Mungu wa mataifa. Haleluya. Maana Mungu, haleluya, dresai latai. Siku nyingine hiyo. Haya, Isaya tuone Mungu alishukaje. Bado na deal na Mungu alishukaje. Isaya 11 mstari wa kwanza. Isaya 11 mstari wa kwanza. Lazima nikuonyeshe kitu kilicho ndani ya Biblia. Isaya 11 mstari wa kwanza. Isaya 11 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema basi litatoka, sikiliza, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Litatoka chipukizi katika litatoka chipukizi. Naambiwa muda unayoyoma. Okay. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Sikia. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho wa hekima na ufahamu, Roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Kiswahili kinaonekana kigumu hapa, lakini hapa iko sahihi. Roho wa Bwana atakaa juu yake, roho wa hekima, roho wa maarifa, roho wa maarifa, shauri na uweza, roho ya maarifa, roho ya kumcha Bwana. Sijui kama naweza nika access Biblia ya Kizungu kwa sasa. King James Version Bible, Isaiah chapter 11 verse 1. Nakuja polepole. Isaiah chapter 11 verse 1. And there shall come forth a rod out of the stem of Jesse, and a branch shall grow out of his roots. And the Spirit of the Lord shall rest upon him. Him. And the Spirit of the Lord shall rest upon him. Him ni nini? Him ni jina la Mungu. Maandiko anasema God is he. And the Spirit of the Lord shall rest upon God. Mwana wa Adamu ni Mungu aliyejazwa na Mungu. Haleluya, glory. Mwana wa Adamu, sikiza hii sentence. Mwana wa Adamu ni Mungu aliyejazwa na Mungu. And the Spirit of the Lord shall rest upon him, the Spirit of wisdom, the Spirit of understanding, the Spirit of counsel and mighty. Mighty ni miujiza. Counsel ni ushauri. Alafu understanding ya uelewa wa mafumbo ya Biblia na hekima ya Biblia. Ataelewa sana. Alafu the spirit of wisdom, ya hekima. Hekima kubwa sana iliyo juu ya fahamu za wanadamu ndio iko juu ya mwana wa Adamu. The spirit of understanding, Biblia anaielewa kama nini. The spirit of counsel, maana the spirit of the Lord shall rest upon him, shall rest upon God. The spirit of God shall rest upon God. Mmenielewa? Kuna fumbo kubwa sana. The spirit of God shall rest upon God. Ni kama niseme you are called Joseph. The spirit of Joseph shall live in Joseph. The spirit of Joseph shall live in Joseph. The soul of Joseph shall live in Joseph. Maana nimeita mwili Joseph na soul yako nikaiita kando, mwili nikauita kando. The spirit, the soul of Joseph shall rest upon Joseph. Na maanisha roho yako itakaa ndani ya mwili wako. Si Yesu wewe utabaki tu mtu mmoja. Kama hivi, roho yako imekaa ndani ya mwili wako. Si wewe ni mtu mmoja. Ndio hapa the spirit of the Lord shall rest upon the Lord. Him is the Lord. The Lord is he. The spirit of the Lord shall rest upon the Lord. Yaani nimeuweka mwili wa Mungu kando, Mungu kando. Mwana wa Adamu pia alikuwa anajigeuza hivyo. Anaweka mwili kando, Mungu kando, ndio watu waelewe. Sasa ni kumaanisha roho ya Mungu itakaa ndani ya mwili wa Mungu. Ndio maana the spirit of the Lord shall rest upon him, shall rest upon the Lord. Yaani the spirit of the Lord shall live in the Lord. Hallelujah. Daudi anasema nilimuona Bwana wangu akimwambia Bwana aketi mkono wake wa kuume. I saw the Lord tell my Lord. Kuna tofauti ya the Lord and my Lord. The Lord is the spirit of the Lord. My Lord is the flesh of the Lord. Mtu asikudanganye, there are two people. It is one people but separation. Yaani pia manabii walikuwa na akili kubwa sana. Walikuwa na hawasemi tu vitu waziwazi, maana shetani mafumbo haelewi, lakini waziwazi shetani angekuwa amefulfill scripture yote. I saw the Lord say unto my Lord, sit on my right hand. Hallelujah. Ina maana gani? The Lord, my Lord. I saw the Lord tell my Lord. My Lord is the flesh of the Lord. The Lord is the spirit of my Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Apewe sifa Mwokozi. Asifiwe Bwana. Naenda kwenye Yohana 14 mstari wa 7.
Tumalizie Yohana 14 mstari wa 7. Tuone alishukaje, aliyeshuka kutoka mbinguni. Mtu asisome tu aliyeshuka, tulimwona akashuka akaja akahubiri. Hapana, hatutaki hivyo. Hatutaki hivyo. Yohana 14 mstari wa 7. Yohana 14 mstari wa 7. Maandiko anasema kama mngalinijua mimi mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Baba ni roho yake, mwana ni mwili wake, lakini he is one person. Ni kama unaamua unasema mwili wako utauita mwana wa roho yako. Haleluya. Lakini si wewe roho yako na mwili viko pamoja na ni mtu mmoja. Hivyo ndo Mungu yuko. Mwana wa damu ni Mungu kamili, ni Mungu halisi. Lakini mwana wa damu mwili wake si Mungu. Haleluya. Nasema kama mngalinijua mimi mngalimjua na Baba. Filipo akamwambia basi utuonyeshe Baba yatutosha. Kama unamtaka Baba ndo hapa majibu yanakuambia. Ndo hapa majibu. Basi tuonyeshe Baba. Utuonyeshe Baba yatutosha. Yeshua akamwambia mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Yeye alikuwa anasema mafumbo, mimi naweka wazi tu. Wazi kabisa. Yeye alikuwa amewaficha mitume kwamba yeye ndiye Baba. Roho yake ndiyo Baba. Roho yake iko ndani ya mwili wake. Baba ako ndani, mwana anaonekana, ili wanadamu wasadiki kwa kumuona mwana amemuona Baba. Yaani kwa kuona mwili. Mimi nikiona mwili wako si nimeona roho yako? Yes. Roho yako iko wapi? Nikikuangalia hivi, si nitaona mwili wako? Nikiona mwili wako sijaona roho yako iliyo ndani. Lakini nikiona mwili sinaamini nimekuona. Nimemuona Jafeth, nimemuona Yohana, nimemuona Yakobo. Na nimeona mwili, sijaona ndani yako hiyo roho yako. Hivyo ndo mwana wa damu alivyo na Baba. Ukiona mwili si unaamini Baba ndo huyo ndo mwenye anaongea ndani ya hii mwili. Ni kama wewe nikikuona saa hii Yusufu, nikuone Yusuf. Nikikuona Yusuf si nimeona mwili, lakini sinaamini Yusufu ndo ameongea. Na Yusufu si ako ndani ya hiyo mwili. Yusufu akikufa ataacha mwili, tutasema oh, Yusufu ametuaga. Yusufu ametuaga na tuna mwili wa Yusufu hapa. Maana Yusufu ndiye alikuwa anakaa ndani ya mwili. Hivyo ndio Mungu alivyo. Lakini sio wawili ndani ya mmoja. Mungu ni kama wewe. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Maana kama Mungu ni watatu, basi mngekuwa mmeshikana triplet, watu watatu mmeshikana mnatembea. God is one. God is one. He used three channels to save the soul of human from hell. Haleluya. Hiki ndio kitabu, alafu second last ni Wakolosai. Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Baba ukae ndani yangu huzifanya kazi zake. Yaani Baba ndiye anaongea kabisa, aliyezifanya mbingu na nchi ndani ya mwili unaonekana, lakini yeye ndiye anaongea. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hapa juu ndo ningetaka hapa juu ni ya somo jingine. Wakolosai 1:15, the last book. Wakolosai 1:15. I think I'm running you through the Bible. Ndo mtu akikuja kutafsiri kifungu chochote mwambie hey, hey, toka toka, nenda kadanganya watoto wadogo huko. Ah, ondoka ondoka. Ah, nimetumwa na Mungu kwako. Ah, nenda kamwambie huyo Mungu niko sawa, niko sawa. Nenda kamwambie niko sawa. Ama unamwacha akisha hubiri. Yaani mtu usipingane na mtu hata usimjibu. Unaharibu muda. Maandiko yamesema msijibizane na waovu, wewe unajibu. Ah, uko na Mungu kweli? Glory to God. 15 inasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Naye ni mfano wa Kolosai 1:15. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Naweza sema pengine na ndugu yangu anaitwa Daudi. Mwili wa Daudi huu naouona nikiusalimia habari ya Daudi, tunasalimiana. Naouona huu Ni mfano wa Daudi asiyeonekana. Mtu ni roho. Ni mfano wa Daudi asiyeonekana. Haya, huu mwili unaouona huu ni mfano wa Baba asiyeonekana aliye ndani. Ule mwili wa Miriamu ambao waliona ukilala mlimani na kuomba, ambao waliuona wakaokota mawe wakasema huyu mtoto wa Yusufu hajapata miaka 50, anasemaje ni Mungu? Huo mwili ni mfano wa Mungu asiyeonekana aliyekaa ndani ya mwili huo. Yaani kinachoonekana na macho ya damu na nyama ni mfano wa kitu halisi kisichoonekana. Ubatizo wa maji mengi unaoonekana kwa macho ya damu na nyama ni mfano wa ubatizo halisi usioonekana. Haleluya. Mahubiri haya yote ya Utatu Mtakatifu, jina la Yesu Kristo na nini, ni mfano wa mahubiri halisi yasiyoonekana ambayo mimi nayahubiri. Ndio maana Biblia umeona nimesoma tu mahali ambapo wamesoma wao, lakini hawajatoka na maana, maana wametoka na mfano wa maana. Mimi nimetokeza na maana halisi, wao wakatokeza na mfano wa maana halisi. Kwa hiyo mfano wa Injili unamzaa mfano wa mtakatifu. Mfano wa mtakatifu haingii mbinguni, haingii mbinguni. Lakini Injili halisi humzaa mtakatifu halisi. Na mfano na mtakatifu halisi anaingia kwenye mbingu halisi. Kwa hiyo mfano wa mtakatifu ni mtu ambaye huandaliwa kupokea Kristo atakayevaa mwili na anaingia kuanza kuhubiri. Sasa wanapokea. Si walaumu wanaohubiri hizi injili zote za Yesu, wanaohubiri ukweli, hawatumii mambo ya uongo uongo, wanahubiri ukweli. Si walaumu na wapenda sana kabisa. Sitaki kuzima taa zao zinazotoa moshi, lakini ningependa zilipuke moto, ziache kutoa moshi, maana moshi utawaua walio kwenye chumba hicho. Zianze kutoa moto. Biblia ilisema kwa habari za malaika wake huwafanya kama upepo, kwa habari za watumishi miale ya moto. Miale ni moto unaoteketea tu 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 tu. Siku ya Pentekoste kulishuka ndimi za moto, sio ndimi za moshi, ndimi za moto. Watumishi ni miale ya moto, moto unaoteketea. Ezekieli inasema Mungu akamuuliza Shetani, unatoka kutembelea mawe yangu ya moto? Mtumishi anaitwa mawe ya moto, mawe ya moto, na nyinyi mnatoa moshi. Inamaanisha you are wrong. You must, inafaa ukuwe unateketea. Ni moto kabisa, moto kabisa. Ndio maana hizo injili zinawatengeneza mfano wa mtu ambaye Mungu anataka, ili mimi nije sasa nitengeneze halisi. Hallelujah glory. Hallelujah glory. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Nadhani next time tutaendelea na somo nzuri sana. Next time ni nzuri sana. Kuanzia 14 ni nzuri sana. Ni muda tu, lakini next time it is very good. Nitawaeleza sasa dini tatu duniani zilivyo kwenye Biblia. Kwa nini? Swali litakuwa ni kwa nini kulikuwa na misalaba tatu pale Golgotha? Mwizi, mwizi na mwana wa Adamu. Na kwa nini huyu mwizi mwingine akatubu, huyu mwingine akakataa? Thank you very much. Mpate kubarikiwa. Asanteni sana. Yashikie yote niliyowaambia, msiyaweke pembeni, bali afadhali utembee nayo ndani yako na uanze kuyatenda. Hakuna ajuaye siku wala saa. Muda umeisha, dunia inaondoka. Usiondoke nayo, itakufikisha sehemu mbaya. Lakini afadhali shuka kwenye gari la dunia na upande gari la mbinguni. Usife moyo, usikate tamaa. Mungu anakupenda kukuliko wewe jinsi unavyompenda. Mungu anakujua sana, usimfiche Mungu lolote. Hakuna dhambi mbaya kama kuficha, lakini hakuna toba nzuri na utakatifu mzuri kama kuweka wazi. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atafanikiwa. Pigeni kelele, waambieni Israeli dhambi zao, na Yakobo, nyumba ya Yakobo, makosa yao. Mimi nimewaambia dhambi zenu, nimewafundisheni utakatifu. Naombeni ifateni utakatifu. Nimewashauri kama Biblia ilivyowashauri Ya kwamba tazama na kuwekea mbele yako uzima na mauti. Chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kwa hiyo pia mimi nakupa uzima, upokee mwanangu, wala usisusie. Pokea huo uzima, utakuwa mzima kweli kweli. Usiogope ya dunia, usitazame dunia. Be on the standby. Simama uone mkono wa Mungu. Israeli walitaka kukimbia. Musa akawaambia, simameni mkauone utukufu wa Mungu. Huenda Mungu anataka kuonekana kwenye maisha yako, lakini umeshindwa kusimama ili utukufu wake uonekane. Simama. Utasimamaje? Mguu mmoja umesimama kwa Biblia? Miguu yote imesimama juu ya Biblia. Miguu yote imesimama juu ya Biblia na mdomo inaomba. Haleluya. Uwe ngangari, uwe ngumu, umjue Mungu na tabia zake, umkimbie shetani na ujinga yake. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Haleluya.